Cha bwana.
Wasemaje bwana Esther?
Safi tu hapo.
Mimi kutoka zangu hivi niko naelekea chini mara moja, kuna shinda kuangalia.
Ila unajua nini?
Ndio.
Bwana mimi kuna dili nataka nikupe. Na nesi wewe ndio utaikamilisha.
Sasa unataka kunipa dili gani bwana wakati mimi na wewe tushapishana muda kitambo?
Unaona sasa mambo yako? Yaani mimi ninakupa mchongo unakaa unanikumbushia kale.
Sasa mimi na wewe tushapishana. Afu leo hii tena unataka issue na mimi.
Sasa haya mambo kutoleana nje na hii dili yangu inahusiana nini? Mimi nitakupeleka ndani kama unataka kuwekwa ndani. Sasa ni hivi.
Ndio.
Bwana, si unanipenda?
Mimi nakutaka leo kesho Esther. Leo.
Basi fanya dili yangu basi.
Kwanza ni dili gani hiyo unakufanya?
Ah, vizuri hapo ndo unaongea neno. Ni hivi. Bwana wewe kuna binti ambaye ananisumbua sana. Na huyo binti bwana ana mahusiano na kakaangu. Alafu mimi sitaki mahusiano yao. Sasa natakaje? Nataka tupange plani mimi na wewe. Utakapomuona huyo binti, yaani umlazimishe mapenzi. Yaani umlazimishe kabisa chini juu akupende. Yaani umforce kabisa. Atake asitake. Yaani umtake kibabe kabisa. Sasa mimi nitafanya mpango, nitamuita kakaangu aje kushuhudia hiyo tukio. Nice mambo hapo itakuwa yamekamilika.
Uone kama unanipa mtihani. Yaani demu wa kaka yako wewe humtaki, si ndio hivyo?
Eh, mimi simtaki.
Na unataka mimi niende nikaribu mahusiano yake.
Kwa hiyo hutaki, si ndio?
Yaani hapo naona kwa upande wangu itakuwa ni ngumu kwa sababu ndio.
Ah, sikiliza Sharon nikwambie. Bwana wewe, mimi najua unanipenda, si ndio?
Nakupenda leo kesho Esther.
Ah, vizuri. Sasa fanya dili yangu.
Acha basi kwanza. Alafu unajua hapa tuko barabarani eti.
Ah, mimi nahangaika na barabarani, si ni watu tu, kila mtu anajua mahusiano hapo.
Ah, ndio tuendelee na mada.
Nataka hiyo dili yangu mimi ukamilishe. Ukikamilisha tu utakuja nyumbani, mimi na wewe tutamalizana.
Basi haina shida, mimi nitafanya kwa ajili yako.
Ndio ufanye kabisa. Mimi nakukubali, alafu usinifelishe.
Au sio?
Eh.
Basi poa, haina noma.
Alafu siku hiyo tutakutana.
Ah, poa.
Bwana usikose ukamilishe ujue.
Ah, wala usijali, tuko pamoja.
Wewe Hajira! Hajira! Wewe Hajira! Hajira. Wewe mimi nakuita unanikalia kimya. Eh? Hajira, sauti tatu kweli. Baba yako natoa sauti tatu.
Sikusikia baba.
Mimi baba yako natoa sauti tatu. Tatu unakaa kimya. Ya tatu ndio unaitika.
Sikusikia baba.
Eh? Kweli? Hajira. Ina maana umeshaanza kuchukua chukua tabia za wale makafiri, si ndio? Hajira, mimi sikukulea hivyo wewe. Nimekulea katika misingi ya Kiislamu. Umeelewa? Au umesahau? Ashuka chini. Sasa nakuuliza swali, nataka jibu. Niambie, leo kutwa nzima umeshinda wapi?
Kule.
Kule? Ai, uko kule ulikuwa na nani?
Na nisamehe baba.
We Hajira wewe, Hajira. Nimeshakwambia mwanangu, hichi acha, hichi fanya. Kwa nini unashindwa kunielewa? Unataka mimi nifanye nini wewe? Mimi babako niwe mtu wa aina gani kwako? Kwa nini? Kwa nini unataka mimi niseme sana? Wewe mtoto. Kwa nini? Sitaki kabisa tulaumiane. Wewe unazurura kutwa nzima, unategemea mimi babako nitakula saa ngapi? Eh? Nakuuliza, unategemea mimi babako nitakula saa ngapi? Hajira. Mjinga mkubwa wewe. Sasa nakwambia, kama ukirudia tena, usije ukanilaumu. Nakwambia usije ukanilaumu.
Mke wangu,
Abe mume wangu,
nimejionea mwenyewe kwa jicho langu
umejionea nini tena mume wangu?
Yakobo.
Kafanya nini?
Nimemuona na huyu mtoto wa Kiislamu.
Mtoto wa Kiislamu nani tena?
Hajira.
Ajira. Ajira gani tena?
Si mtoto wa mzee Juma?
Silikwambia. Afadhali hata hivyo umejionea.
Sasa wazo langu mimi, mke wangu, nataka tumtafute mganga atakayeweza kuvuruga mapenzi yao, kuachanisha.
Umeona eh?
Mke wangu, ile wazo langu nalionaje?
Mume wangu. Mimi tena nitaliona vipi tena? Na wewe ndio father house tena. Eh? Mambo yote ni kwako. Ni mtu wa kusikiliza. Maana hawasikii. Hawasikii mume wangu, hasa huyu mtoto wetu.
Nashukuru kwa kuniunga mkono. Nitafanyia kazi.
Sawa.
Tumbo bado linauma?
Yeah.
Hiyo dawa nilikutengenezea umekunywa?
Nakunywa.
Umekunywa au umekunywa kidogo tu?
Nakunywa, yani sema narisha ila sinywi.
Hey, makubwa. Sikuna naye alishafuani jamani.
Dada. Unajua mimi kama sikuelewi hivi.
Unielewi?
Nahisi kama kuna kitu ambacho unachonificha, si ndio?
Sasa mimi nakuficha kitu gani?
Sawa. Unajua itakuwa maajabu sana. Mimi na wewe tunaishi ni wawili humu, si ndio?
Ndio.
Ifikia hadi hatua tuanze kuwa una siri unanificha mimi.
Kitu gani hicho nachokuficha?
Unajua mimi huu brother Ismail mimi simuelewi. Hivi wewe na Ismail mko vipi?
Ismail si kaka yetu.
Oh, kaka. Unajua juzi ile kaja kaleta hela hapa. Sielewi kwa misingi ipi au mlikuwa mnadaiana labda.
Sawa, tusaidia tu kama ndugu zake.
Oh. Na jana vile nilivyowakuta kule chini kwenye ule mwembe wa Majuma mmeshikana, ule ndio kaka, si ndio? Unajua dadangu, wewe unanishangaza kabisa. Na ndio maana inafikia hadi hatua jamaa anakuja humu ndani anakufundisha Qur'ani, kumbe ana lake jambo ambalo anatafuta, si ndio?
Sio hivyo. Mimi nilimkubalia Ismaili kwa sababu ya shida tulizonazo hapa nyumbani.
Dada, huo ni upuuzi ambao unaongea hapa, si ndio? Sio kwa sababu ya shida zetu. Hakuna siku hata moja sisi tushamlalamikia shida eti tuna njaa sijui tunataka hela ya kula. Lini hiyo? Unajua dada, mimi sikuelewi kabisa yani mazoea na huyu Ismail huyu. Sasa mimi nakwambia hivi, yani yule jamaa ule kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kumuona hapa, na mahusiano yenu kuanzia leo yavunjike. Hey! Sitaki mazoea tena na ule jamaa. Na siku nikamuona anakuja hapa,
Lakini mdogo wangu, hapa kuna ubaya gani?
yani nitakuja nimpige ngumi ya jino, jino livimbe, wale mashendo waje wasome Al-Badiri hapa.
Yule ni ustadhi.
Ostazi, yule ni ostazi yule.
Ndio, ni ustadhi.
Yule ni wapuuzi kama wapuuzi wengine. Sasa mimi nakwambia hivi, mazoea na yeye au mahusiano sitaki yakome. Tumeelewana? Yaani ndio maana anakuja humu ndani anakufundisha fundisha Qur'ani. Mimi mwenyewe najua kukufundisha Qur'ani. Si ungesema mimi nikakufundisha kuliko huyu jamaa aje kufundisha. Aje kufundisha hapa.
Acha kuongea sana, uone tumbo linazidi.
Nasoka mimi naenda chuoni ile nakuja kukuambia mimi sitaki mahusiano yako. Nasubiri siku akija tena hapa tulia aone.
Ndio.
Mzee, mimi nimekuja
Aya.
na shida kubwa kabisa kabisa, shida kubwa.
Ndio. Karibu.
Shida yangu nimekuja mzee unisaidie.
Ndio.
Nimekuja kwa wewe mtaalamu, nataka unifanyie kazi.
Ndio.
Uachanishe kati ya mwanangu Yakobo na Hajira. Uachanishe kabisa.
Ndio. Kwa nini utaka waachane?
Kisa cha kutaka kuachanisha, mimi na mzee Juma tuna matatizo makubwa.
Ndio. Ndio.
Tuna matatizo ya mashamba.
Ndio.
Tunataka kuumizana.
Ndio.
Sasa mimi na mkubwa mwenzangu hatuelewani.
Aya.
Kwa Kwa nini mimi na mzee Juma hatuelewani alafu mwanangu akamchukue mwanae?
Kwa hiyo aya, ndio.
Nataka mapenzi haya yafe, maana mimi na baba yake hatuna maelewano.
Kwa hiyo kuna dawa nitakupatia,
Sawa,
ila nitakuacha chochote hapo,
chochote kiasi chochote.
ndio chochote kile, ndio.
Asante mzee, asante.
Weka hapo, weka hapa.
Hii hapa mzee.
Ndio, aya, dawa yenyewe na masharti.
Ndio,
Inatakiwa uweke kwenye chakula chake ambacho atakachokula yeye mwenyewe, na uweke kwenye kikombe chake cha chai.
sawa sawa, asile mtu mwingine, ni yeye tu peke yake.
Ndio, yeye peke yake.
Asante mzee, asante, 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 asante.
Ndio, shika dawa hii.
Okay. Haya mtaalamu, mimi nakwenda.
Na unaweza ukaenda, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda.
Nakwenda. Asante, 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 mimi nakwenda.
Ndio, ndio.
Unajua nikiangalia ngozi yako sijui ni ya Kihindi, sijui imetoka Uarabuni, sijui imetoka
Yaani wewe
Sure. Kabisa mimi nakwambia. Lakini nikiangalia huu urefu nakupenda sana.
nakupenda pia.
Ah, nimependa tu. Kiukweli nikwambie.
Baby, fumba macho.
Aha. Sije kutamani kuniona.
Fumba macho, nataka nikupe zawadi.
Haya hapa. Ipo closed yanaitwa hii. Kule siwezi kushika. Nikienda kulia, kushoto, kushoto kulia. Alafu nikiruka hapa ni kama swala. Nimesha kushika baby. Ajira? Mami. Shida nini? Mbona uko hivyo? Pe. Ajira. Baby nini?
Kichwa kinaniuma, nahisi kizunguzungu sana.
Pole sana mke wangu.
Hapana! Unawezaje kutoa pole kwa tatizo lililoko kwa jirani yako hali ya kuwa pole haina msaada na yeye? Inaonekana mna mapenzi ya kweli wakati mnadanganyana. Kati yenu ni nani anaweza akabeba pengo la mwingine au machungu ya mwingine? Ni nani mmoja wapo anaweza akafa akakubali kuzikwa yeye? Unakodoa macho au na wewe ubakia na machungu?
Oe.
Baby,
Be.
huyu kiumbe ni nani na anaishi wapi?
Mimi nafikiri tuachane naye. Mimi wala hata simjui. Nilifikiri kwamba unamjua wewe.
Hapana, simfahamu.
Lakini vipi mpenzi wangu, uko sawa?
Bado kichwa kinaniuma. Tuondoke.
Twende nyumbani, twende. Twende. Twende nyumbani. Jitahidi basi. Mimi niko pale. Uko sawa lakini mwanangu.
Kiasi.
Ah, big family. Eh? Naona mmetoka kumwabudu Mwenyezi Mungu bwana.
Ndugu yangu.
Naam.
Unajua swala la kufanya ibada ni swala la lazima kwetu.
Ndio.
Na huo ni wajibu wa kila siku.
Aha. Sawa sawa.
Sawa, alafu isitoshe Kufanya masuala kama haya ya kuwachukua wanafamilia, tunaenda kufanya ibada, unajua kwangu ni jambo muhimu.
Sawa sawa. Hakika.
Na nafikiri narithisha vijana wangu ili wajue mwenendo wa baba ulikuwa ni upi.
Ndio. Hivi.
Bwana mjumbe, swala la ibada ni lazima.
Naam.
Si unajua hata Mungu alisema hakuumbwa mwanadamu isipokuwa kwa kuabudu.
Ndio. Kwa kuabudu ndio.
Kwa lazima tulitekeleze jambo hili.
Aha, ni kweli.
Sawa eh?
Ni kweli.
Tumeletwa hapa ili tuje kuabudu.
Ndio.
Vile vile mimi kutembea na familia yangu hivi huwa kwangu ni raha, najisikia burudani hakika.
Aha. Allah. Ah.
Umesikia bwana?
Ni jambo jema sana yani.
Ndio.
Yaani ndugu yangu, katika kijiji hichi ni swala ambalo tunaliwekea mkazo sana.
Na
Maana kijiji bila imani hicho kijiji kimepotea. Na sisi kama serikali tunaendelea kuhimiza watu wawe na imani, wasali vema. Sisi tunaelewana hapo jamani.
haswa.
Kwa hiyo tunafurahi sana kwa kweli. Muendelee kuweka mkazo huo.
Ndio, ndio.
Bwana Ismaili, unaona wazidi kudamshi ndugu yangu.
Naam. Ah, bwana, mbona hata wewe umedamsha hapo ulipo?
Kulikoni?
Ndio ndugu yangu.
Tadamshi vipi wakati kila siku nyaraka za serikali mguu kwenda rudi eh?
Ah, ni kawaida, ndio majukumu yako.
Ah.
Ndio.
Haina tatizo ndugu yangu ese.
Okay, kila la heri.
Bwana mjumbe.
Naam.
Bwana, nafikiri sisi tunafurahi kwa kutujali kiongozi wetu.
Sawa sawa.
Basi wewe si tukuache bana.
Ah.
Tukuache uendelee na majukumu ya kiserikali, si ndio bwana?
Sawa basi, nashukuru sana ese.
Haya. Basi sawa, wewe baki unaitumikia jamii bwana.
Haya bwana.
Haya bwana, asante sana.
Ah, nawe pia.
Ajira, wewe ni kila kitu katika maisha yangu sasa. You my everything, Ajira. You my everything, Ajira. You my everything, Ajira. You my everything, Ajira. Ajira, toka mimi nilivyokupata wewe, hata nyumbani sitaki nichelewe, nirudi mapema home nisikupe wewe mahangaiko. Maana mimi ndo nzi, kidonda changu ni wewe, mta matunda changu pige mawe, na vyema kukulinda kukupa maumivu kwangu ni mwiko. Babe, nakupenda sana Ajira. I love you babe. Ajira, nakupenda sana.
Love you too. Nakupenda pia mpenzi wangu. Hicho ndo nachokupendeaga. Unanijali, unajua kunibembeleza. Mbali na yote mpenzi wangu, unajua kuimba sana.
Wow. Kweli.
Ndiyo.
Love you so.
Love you too. Asante.
Najua kwamba ulikuwa na kitu cha kuniambia, maana umenikurupusha na simu yako ya ghafla.
Ni kweli mpenzi wangu. Leo nina zawadi nzuri nimekuandalia. Hiyo ni special kwa ajili yako.
Zawadi?
Ndiyo.
Mimi hapo naanza kujisikia kama nawashawasha mwili mzima unawasha. Haya, ngoja basi nifumbe macho niione hapo hapo.
Hapana, usifumbe macho.
Kwa nifumbue?
Ndiyo.
Ah, naisubiri.
Kitu ambacho nilichokuitia hapa mpenzi wangu, mimi kwa sasa ni mjamzito. Vipi Yakobo, mbona umebadilika?
Mjamzito?
Ndiyo.
Ajira, una ujauzito?
Ndiyo, mimi mjamzito.